Na Godi Yanga, mshabiki kindakindaki wa Young Africans, tukiwa hapa katika kuelekea kuitizama mechi kati ya Young Africans na TP Englebert Mazembe. Nipo na Godi Yanga hapa, ataniambia kwanza, mpaka sasa hivi unavyoona mashabiki wa Young Africans wamejitokeza, umeona wamejitokeza kwa kiasi gani wewe binafsi?
Bwana mimi nasema 100% na nimefurahi, yani nimefurahi sana kuwaona mashabiki wengi wa Yanga kutoka mikoani ambao wamekuja kuitumikia klabu yao. Leo ni siku bora kwetu, naamini ndani ya dakika 90 kila mtu ataondoka akiwa amefurahi. Yani naamini kila mtu ataondoka akiwa amefurahi. Unajua kilichotokea jana kwa wenzetu ni funzo. Kwa hiyo tunacho cha kujifunza kwa ajili ya kurekebisha yale makosa ambayo wao wameyafanya, sisi kuweza kwenda kupata furaha. Kwa hiyo naamini kile ambacho niliwaambia kule tukiwa Mbagala kwenye hamasa yetu kwamba uhakika kabisa ndani ya wiki hii sisi tutakuwa tunafurahi, tutafurahi Jumamosi na tutafurahi Jumapili. Jumamosi watapigwa tatu na wamepigwa tatu, na leo tutapiga chuma mbili kuendelea, na ndio hivyo hivyo burudani za leo tutapiga chuma mbili kuendelea. Tujiandae kwa sherehe taifa leo. Mama anajiandaa kupata furaha kupitia wananchi, hakuna sehemu nyingine ambayo anaweza kupata furaha mama mtu.
Jana kama tulivyosema kwamba wamepoteza mabao 3-0. Wewe kama shabiki nadhani uliangalia kwa sababu ni uzalendo, si ndivyo? Umeangalia Simba walipokosea. Unaamini Yanga leo ana uwezo wa kuzidisha zaidi na ili kuweza kuwapa Watanzania furaha?
Kwanza Yanga ni kubwa sana brother. Kwanza ukitaka kuzungumza na mimi vizuri, hilo neno la uzalendo kwenye vilabu piga chini, weka pembeni kabisa. Yani unapozungumza na mimi kwenye uzalendo tuongelee habari za national team, lakini kwenye vilabu kila mtu ana timu yake, anafurahi kimpango wake.
Hakuna uzalendo kwenye timu.
Wamepigwa jana, mimi sikuwa hata na chembe moja ya huzuni. Wao unaona jana jinsi walivyokuwa wanaondoka hapa, huzuni waliokuwa nayo, huyu kaongea hili, huyu kaongea hili, mpaka mix anataka kupigana. Mimi nilikuwa na furaha. Kwa kama tungekuwa neno uzalendo, ina maana wote linakuwa letu moja. Kwa hiyo mimi sikuwa na hiyo hali jana. Mimi jana nilikuwa na raha, nilikuwa na furaha na nilienjoy siku ya jana. Mpaka unavyoniona hapa bado nina raha mpaka mpira utakapoisha. Labda kitakachotokea humo ndani kiwe kingine, lakini kwa sasa bado nina burudani kubwa tu na wala sina huo uzalendo wa namna hiyo.
Sawa sawa. Juzi lilisema swala la mchezaji wenu Faisal Salum Abdallah Faitoto kwamba tutegemee kumuona. Wewe kama mshabiki wa Young Africans una nini cha kusema kuhusu Faisal Salum?
Kubwa ni moja tu, sisi tumeipenda Yanga Afrika. Yeyote anaitumikia timu yetu tuko pamoja na yeye, ambaye hayuko kwenye timu yetu sisi tuko mbali na yeye. Akiwepo tuko naye, mradi aisaidie Yanga. Yanga ndo sisi na sisi tunahitaji furaha. Kwa hiyo akiwepo poa, asipokuwepo poa, sisi tunashangilia watakao kuwepo. Vidume ambao wanaipigania Yanga wale ndo wanetu, sisi wale tuko nao pamoja. Kwa hiyo hata yeye kama karudi kundini yuko pamoja na sisi, tuko naye pamoja mwanzo mwisho. Tusonge lile gurudumu la Yanga kwenda kuchukua lile kombe la kimataifa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wote wa Yanga waliojitokeza.
Leo ni furaha, nimewapongeza na nimefurahi. Hiki ndo tunachokipigania siku zote. Uwanja unapendeza namna hii leo kwa ajili ya mechi ya kimataifa, mechi kubwa na Englebert Mazembe. Tusiidharau mechi yoyote ambayo itakuja mbele yetu. Makundi haya leo na Mazembe mechi kubwa, kuna kuja game na Bamako, zitakuja game na Monastir, hapo atakuja Taifa. Tujae hivi hivi ili tuendelee kuipa ari timu yetu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tusichague mechi leo na Mazembe, wakija Bamako tujae tena, wala tusisubiri kusukumwa sukumwa sana. Kimuhimu kwa sababu Yanga inacheza, basi uwanja upendeze.
Asante sana.
Haina noma.
Kila la heri. Mpenzi mtazamaji wa Bongo News TV, bado tupo hapa kwa Mkapa ama uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tunazidi kukuletea na kukusogezea mambo mengi ambayo yanaendelea. Unayemuona mbele yangu si mwanajeshi, unaweza ukadhani ni mwanajeshi wa jeshi la kujenga taifa. Hapana, huyu ni shabiki wa Young Africans, mwananchi, lakini VIPB it is Eh?
My press. It is my press.
Naona nyuma pia kuna kitu kimeandikwa. Geuka geuka Tanzania waone. Alafu wewe mwenyewe utatuambia the king of winning techniques of the soccer. Ese, tuambie nini maana ile neno uloandika?
Nimeandika hivi nasema maana yake ni mfalme wa mbinu za kiushindi katika mchezo wa mpira wa miguu ambao unaitwa nini? Soka. Ni mfalme wa mbinu za kiushindi katika mchezo unaoitwa soka.
Yanga ni mfalme wa mbinu.
Mimi ni mfalme wa mbinu za
VIPB it is
my press. Namaanisha kwamba mimi sehemu yangu ni VIPB. Ina maana kwamba unataka niweka sehemu yote, lakini ili uone nilicho nacho au uone faida yangu au uone uzuri wa kuwepo kwangu, niweke VIPB ndio utanipenda zaidi.
Nataka Watanzania wakufahamu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rashid Ramadhan Rashid Abdalla Nyegongo, lakini jina maarufu napenda niitwe Baba Jeba kwa sababu hata huko juu nimesisitiza hivyo.
Baba Jeba.
Baba Jeba.
Tuongelee mchezo wako ambao uko mbele yako. Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Timu kutoka Kongo. Young Africans kuna Wakongo wengi kweli kweli. TP Englebert Mazembe yupo Mukoko Tonombe Teacher ambaye amecheza katika klabu chako. Nataka tuanzie hapo. Unadhani kuwepo kwa Teacher Mukoko Tonombe katika kikosi cha TP Englebert Mazembe kinaweza kuathiri kimbinu wewe Young Africans hii leo?
Hapana, hakuwezi kuniathiri kimbinu kwa sababu kama nilivyosema ni mfalme wa mbinu, si ndio? Kama yeye leo atapangwa, kwanza moja ya tekniki inamuonyesha kabisa kwamba mimi, kwamba wewe kumbuka ulichezea Yanga kwa mapenzi yote na Yanga ilikuruhusu uende kwa mapenzi. Kwa hiyo ina maana kwamba cheza kwa nidhamu, usicheze kwa utovu wa nidhamu. Nikisema hivyo unaelewa maana yake ni kwa sababu ni mzee, ni mfalme wa nini? Wa mbinu za kiushindi. Okay, nikiingia moja kwa moja kwenye mchezo wa leo. Sisi mchezo wa leo tuna advantage ya ushindi kwa sababu hizi zifuatazo. Kwanza, timu yetu tumefanya usajili mzuri na bahati nzuri tunacheza na timu ya Kongo ambayo ina compare na timu yetu ina wachezaji wengi wa Kongo. Kwa hiyo ina maana hata kwa upande wa lugha kidogo utaona wakielewana, hata ile kuagi nini ile kuendozi tuziona nyingi sana leo kwa sababu wanacheza wa Kongo watupu. Lakini zaidi ya hapo, nachoamini mimi tutafanya vizuri kwa sababu kwanza sisi tumeshakuwa na ile hali ya kuweza kumtoa mtu kwake. Na maanisha tumemtoa Tunisia na tumekwenda kucheza, tushapoteza mchezo mmoja. Ina maana mchezo wa leo kwa sababu jana mtani wetu amepoteza mchezo wake jana, sisi tumekuwa tuna hamu sana na mchezo wetu tufanye vizuri bila kujali Mazembe ni nani, ana wachezaji gani, amecheza wapi, ni nani. Yaani fahari tu kwamba sisi leo tushinde.
Lakini huyu huyu TP Englebert Mazembe mchezo wake wa mwisho hapa jijini Dar es Salaam, Jean Baleke aliweza kumfunga Simba, Simba akafa bao 1-0. Na hii leo anacheza na wewe mtani wako. Nini cha kuzungumza hapa?
Kwanza Baleke unamtaja. Baleke ameshakuwa Simba sasa hivi. Ina maana kama alikuwa na nyota ya kuifunga Watanzania, au inamaanisha timu za Watanzania, ina maana alitakiwa Baleke angekuwepo katika safu ya wachezaji wa TP Mazembe. Lakini kwa sababu hayupo katika hiyo safu, yeye ameshapoteza dira ya ushindi wa TP Mazembe.
Nini sasa cha kuwaambia wananchi na wanayanga kwa ujumla hii leo kuelekea mechi yako wewe na TP Englebert Mazembe?
Asante. Mimi leo cha kuwaambia hawa wananchi kwamba jamani, leo ndio siku ambayo sisi tunataka kuonyesha kabisa kwamba taifa hili hatuwezi kukubali kwamba mtoto wetu aonewe, na maanisha Simba, alafu na baba naye haonewe, na maanisha Yanga. Hivi vitu hatuhitaji vitokee. Kwa hiyo tunajitahidi, tutatumia kila juhudi tulizonazo tuhakikishe kwamba heshima ya taifa inabakia kama ilivyo. Kwa mfano, mama ametoa zawadi, nimesikia sana kwenye vyombo vya habari, mama amezaidi kila goli moja milioni 5. Hivi kweli sisi wana Yanga tushindwe kuchukua hata milioni 20, tukishindwa kuchukua hata milioni 5, vijana wakanywe juisi shindikane? Hapana. Kwa hiyo inawezekana hata goli moja tutakalopata kwao au mbili ndizo zitakazotupa sisi ushindi. Natamani sana waliona hilo jambo leo.
Bwana, lakini naomba uweke maneno ya akiba isiwe baadaye tena mambo yakageuka ukanikimbia.
Mimi kwa sababu nishakwambia ni mfalme wa mbinu na kwenda na sehemu yangu VIPB. Nyinyi wanahabari, mimi natamani sana mpate nafasi pia wakati mwingine ya kuja kwa VIPB, muone kazi gani naifanya mimi kwa ajili ya kuihakikishia timu yangu ushindi. Hata leo Mazembe hawatoki, hawapani kabisa kwa mchezo leo. Nina usongo.
Bwana.
Acha bwana, nina usongo.
Bwana. Asipotoka ni The king of winning technique of the soccer.
Soma tena, soma tena. Enough, enough, enough.
Bwana, kutakia mchezo mwema.
Okay, thank you very much.
Karibu sana.
Okay.